El Shaddai, Elohim, jina lako ni la ushindi. E Yesu, wewe ni mwenye nguvu na mamlaka, jina lako ni la ushindi. E Yesu, wewe ni mwenye nguvu na mamlaka, jina lako ni la ushindi.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa matangazo ya Tukutan TV, matumani yangu kwamba wewe ni mzima wa afya popote pale unapoendelea kufata matangazo yetu ya kila siku.
E Yesu,
Hii ni channel ya Tukutan TV, tupo mashariki mwa nchi ya Kongo, ni jimboni Kivu ya Kusini, tarafani Fizi, ni mjini Baraka ambapo studio zetu zinapatikana.
sijawahi ona kama na wewe
Siku ya leo nitakwenda kuangazia moja kati ya mashindano ambayo yalipitika mjini Baraka.
El Shaddai, sijawahi ona wengine
Ni mashindano ya waimbaji wa nyimbo za Injili au unaweza kusema kwaya ambayo ilikwenda kushindanishwa hizi siku za hapa nyuma. Natumaini ulikwenda kufuata kipindi mojawapo ambapo tulikuwa na mwalikwa wetu mwandalizi ambaye alikwenda kuonesha ni kiasi gani mkutano huo au maandalizi hayo ya mashindano ambayo ilikwenda kuitwa kwa jina la Amani yaliendelea. Hivyo kulikwenda kupambanishwa kwaya 12 za makanisa ya SSC hapa mjini Baraka. Hivyo utakwenda kusikiliza mahojiano mimi na mwalikwa wetu siku ya leo ambaye atakwenda kujitambulisha, atakwenda kuambia ni kiasi gani maandalizi au mashindano hayo yalikwenda kupitika, na wa kwanza alikwenda kunufaika na nini na wa mwisho pia alikwenda kunufaika na nini. Asante sana. Dinamike Malembe wa TKTV ni mimi, karibu nuungane nasi.
Kwa majina naitwa Engineer Charles Fikiri, niko kiongozi wa vijana wa makanisa ya SSC tarafani Fizi na mji wa Baraka.
Asante sana Engineer Charles. Siku hizi mbili tatu tulikwenda kutumika labda mazungumzo kuhusiana na mashindano ambayo mlikwenda kuita Amani ya waimbaji mbalimbali kutoka makanisa mbalimbali, na nafikiri kwamba ni hapa juzi ambapo mashindano yalikwenda kumalizika. Labda ungetuambia ni kiasi gani mashindano hayo yalikwenda kuendelea kwa upande wako, vipi maandalizi yalikuwa vipi na mkutano uliendelea vipi?
Asante sana, ni tunashukuru. Tunasema kwamba mashindano yalikuwa mazuri, konkuru imepitikana vizuri kabisa, tumeshukuru Mungu. Maandalizi yalikuwa mazuri. Kwaya ambazo zilishiriki kwenye hiyo festival zote zimewajibika na wamefanya kazi nzuri. Hadi walitumika siku ya sita, wakatumika siku ya Mungu, hadi siku ya kwanza ilikuwa final, na ni hapo kabisa tulienda pana mapri kwa wale ambao walifanya mazuri zaidi. Si kusema kwamba hakuna wale ambao walifanya mazuri, wote walifanya mazuri, lakini tulikuwa tunatafuta washindi wanne bora, ni hao ambao tumekabidhi vitu kama vile prix tulizipana hiyo siku ya kwanza ambayo ilikuwa finali.
Labda zilikuwa ni kwaya ngapi ambazo zilikuwa zimejumuika kwenye mashindano hayo?
Kwa mashindano hayo tumekuwa na kwaya 12 ambazo zilitoka kwa kanisa zetu za SSC.
Na vipi kuhusiana na mshindi wa kwanza, alikuwa amepangiliwa nini, na je, mlitimilisha kile ambacho kilikuwa kimepangwa kupewa kwaya ya kwanza ambayo itakwenda kushinda?
Ndiyo kabisa, tunashukuru kwanza kwa Honorable Basoshi Ubwe Teofile ambaye amesapoti hii festival na kuleta mapri, na tunamshukuru kwa sababu ameleta zile prix kwa wakati, tumezionesha mbele ya prestation ile final, na hivyo kulingana na valeur ya vitu ambavyo tulikuwa tunatazamia, ni hivyo wa kwanza alipewa drum, alipewa ngoma, wa pili alipewa keyboard au piano, wa tatu alipewa mixer na wa nne alipewa ampli de puissance.
Hakuna kikaratasi chochote ambacho kilikuwa kimekwenda upande wa pesa labda?
Na upande wa pesa ndio tulipana kwa watano hadi wa 12 walipewa pesa, watano wa sita walipewa 200,000, wa saba na wa nane walipewa 150, na kuanza wa tisa hadi 12 walipewa 100,000 100,000 kwa kazi ambao waliofanya, hawakudemerite, na tulitaka kuwapea vile kwa sababu walitumikisha muda, mauniforme zilichafuka. Ni hivyo basi, kwa sababu waliparticipe, wangipasha wapate ile pesa kwa sababu waende wafue uniforme ambazo zilichafuka.
Kiongozi, labda katika mashindano yote huwa kukosi kasoro na malalamiko, labda katika mashindano yenu pale ambapo mlikwenda kutangaza wa kwanza nini, je, walioshiriki walionyeshwa kufurahiwa au labda walikwenda kusema kwamba kuna kamchezo fulani kalikwenda kuchezwa na viongozi ambao waliendesha mashindano hayo?
Ndio ndugu mtangazaji, ile ambayo umesema katika mashindano hakukosi lawama, na tulikuwa na kwaya 12 kama gisi nilivyokuambia, lakini ni kwaya ine tu ndio ambazo tungipatia hizo tunzo na tungepaswa tupata tu zile kwaya ine, lakini baadhi ya wengi wamesema kwamba kulikuwa mchoro ambao umekuwa pale ambayo ilituma tufavorize kwaya zingine. Hapana, mimi naona kwamba ni experience ya kwanza Baraka, ni concours ya kwanza kufanyika kwa chorale za ICC. Watu hawajaelewa mambo ya concours. Alors critères zilikuwa kama 7 hivi. Sasa watu hawakuelewa zile critères vizuri. Ijapo tulikuwa tukifanya vikao na wa president wa vijana, viongozi wa vijana na kuwaelewesha concours na makritere zenyewe, lakini walio wengi hawakuzingatia zimoa critères, na hizo zisababisha watu washindwe kuelewa na walete lawama. Kwa mfano, kuna watu ambao tulitia pale critère ya vote public. Vote public ilikuwa na alama 10 peke yake. Alafu ile alama 10 watu walishindwa kuzielewa. Utakutana watu wa jury wanasema dakika kama watu wanatia 10,000 francs mwile panier ya vote public, maana wako na 1 point. Mtu ambaye alitia 100,000 francs iko na 10 points. Utakutana kuna baadhi ya kwaya ambazo hazikueneza hata ile 10,000 francs. Alors kama 10,000 francs ni 1 point, chini ya 10,000 francs unaelewa ni 0.
Ndio.
Sasa mwenzako kwenye concours akikushinda alama 5, alama 6 zinakuwa alama nyingi. Na ni hapo sasa 5e Selpa wao walijitahidi sana kwa ile vote public, na si kusema kwamba hawakufanya vizuri kuzingine critères. Kwa ile vote public walikuwa washindi kwanza siku ya kwanza hadi siku ya mwisho, na ni hapo ambao walishinda watu wengine kwa points. Na ukiangalia 5e Selpa na Choral Betsaida 34e Gadaf walishindana tu point kidogo, na kwenye Selpa ilishindia Betsaida ni kuvote public. Lakini fiche nilisema ile fiche za jury za cotation niko nazo, watakao lalamika waje nitawaonesha. Betsaida ilifanya kazi mzuri, iliimba vizuri kwa na malama, lakini kwenye walishindwa ni kuvote public.
Unataka kumaanisha kwamba vote public ilikuwa na alama nyingi kuzidi kuimba kuzuri?
Hapana, vote public haikukuwa na alama nyingi. Vote public ilikuwa na alama 10 tu, lakini ni ile ambayo nilisema sona kuimba ilikuwa na 20 points. Hata upate 20. Na hizi sona vitu ya concours ifo tafute alama fasi zote. Sasa wengine walio wengi walikuwa wazingatie, walikuwa piganisha tu kuimba, wanasababu zingine critères.
Wanapiganisha kuimba.
Sasa ile kusababu zingine critères ndio ilituma wengi washindwe, na wale ambao wanazoea concours wao walikuwa wanafanya vyote wapate alama kuzingine critères, kwa sababu wakilinganisha zile alama, wakifanya sommation itakuja kuwapatia alama ambazo itawasaidia.
Labda neno lako la matumaini kwa kwaya ambazo zilikwenda kuanguka na wale raia wa Baraka, tuseme tarafani Fizi, waliokwenda kuchukulia tofauti maamuzi ya nyinyi kama vile viongozi katika uamuzi, unaweza kuwa na neno gani la kuambia?
Naweza féliciter kwanza zile chorale ambazo hazikutangazwa kuwa ine bora. Si kusema kwamba wakufanya mambo mazuri, walifanya mambo mazuri sana, lakini sasa ndio hivyo mambo ya concours, ungepashwa tu onekana washindi, nao washindi walionekana kwa sababu wamefanya vizuri kwa critères zingine zote. Na ni kusema kwamba wasivunjike moyo, wasivunjike moyo, waendelee kufanya bidii, kwa wakati mwingine wafanye vitu vingine vizuri zaidi. Walio wengi ilikuwa mara yao ya kwanza kushiriki kwenye concours, lakini hii ambayo imepitikana italeta fundisho kwa concours zingine ambazo zitakuja baadaye, italeta fundisho kwa wengi kujitayarisha vizuri sana. Na raia ya Baraka tunasema waendelee kusapoti kazi kama na hizi za concours za vijana wa makanisa za Kikristo, kwa sababu inakuza vipaji vya kwaya. Vile vile tuliburudika sana na watu walifurahi, na watu wengine wako wanaomba vitu kama na hivi vinarudilia rudilia.
Asante sana, tunakushukuru kwa muda huu ambao Tulikwenda kuzungumza kuhusiana na matukio yote ambayo yalikwenda kutokea katika mashindani hayo ya ambayo yalipitika wiki iliyopita. Labda tuende tumalizie kipindi hiki. Umetoa neno la matumaini. Nilisikia kwa umbali ulikwenda kutaja jina la Theophile Basoshi. Alijumuika vipi katika mashindano hayo?
Kweli Honorable Basoshi Ubwe Theophile ni mbunge ambaye anakuwa na maono ya kutaka kusapoti vijana. Wakati tulimuonesha kwamba kuko umuhimu wa kusapoti vijana wa makanisa, kwa sababu mahali ambapo tuko tunaenda ingia kanisa nyingi kabisa zina instrument. Na wakati tulimuonesha hii maono akasema ndio atajitahidi, ijapokuwa tumemwambia kwa muda mfupi sana. Alisema kwanza atajitahidi aangalie gisi atasaidia kwa ya ine kuzipatia instrument musical ambazo zitasaidia, na hivyo kabisa ametusupport sana kwa hii concours mwanzo hadi mwisho. Ku nani ya logistique vraiment amekuwa pamoja nasi, amekuwa karibu, ametushiriki, na hivyo tunamwombea Mungu, Mungu ambariki, na wakati mwingine ambao tutaleta mradi mwingine kwake awe kabisa atupokee, na wengine ambao watatusikia ambao wako na mawazo ya kusapoti vijana wa makanisa za SSA, milango iko wazi, tuko pale na waje wasaidie ili kazi ya Mungu iendelee.
Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, ni hapa tutakuwa tumefika mwisho katika kipindi chetu hiki ambacho tulikwenda kuangazia suala la mashindano Amani ambayo ilikwenda kupitika moja kati ya makanisa yaliyopo hapa mjini Baraka. Walikwenda kushirikishwa kwaya zilizo nyingi katika mashindano hayo ili kwenda kuangalia ni kwaya ipi bora katika kriteria mbalimbali kama alivyokwenda kuzitaja hapa kiongozi ambaye alikuwa ni msimamizi au mwandalizi wa mashindano hayo. Mimi Ndinamike Malembe wa TKTV ulikuwa nami na ndugu yangu au mwalikwa wetu alienda kuitwa kwa jina la
Charles Fikiri.
Asante sana, tukutane katika vipindi vingine na karibu zaidi sana kufuatilia matangazo yetu mara kwa mara. Asanteni.